Hello wanafamilia, mambo vipi? It's Gezza Graphix right here. Ni siku nyingine tena nimekuja katika mwendelezo wa masomo yangu ya kuwafundisha jinsi gani unavyoweza kupiga hela Freepik kirahisi kabisa bila kuwa na changamoto yoyote, bila kuingilia maisha yako mengine. So let's get started. Leo nitaonyesha au nitawaelezea ni vitu gani muhimu natakiwa uvizingatie sana unapokuwa au unapotaka kuupload vitu vyako Freepik. Cha kwanza kabisa nitaelezea guidelines, lakini nitapenda nianze na PSD kwa sababu watu wengi sana wanatumia Adobe Photoshop. So let's get started. Okay. Swala la kwanza kabisa Freepik wameanza kuelezea kuhusu mockup. Mockup ina vitu vyake ambavyo nitakuwa uvizingatie sana kama unaandaa mockup Freepik. Swala la kwanza kabisa ni color mode. Color mode ambayo Freepik wanarecommend au utumie RGB. Hiyo itakuwa ni poa zaidi na nadhani ni poa pia zaidi. Kitu cha pili ni file size. Lazima uzingatie size ya PSD yako inakuwa na ukubwa gani, iwe ni katikati ya MB 1.5 mpaka MB 250. Usivuke hapo. Ukivuka hapo that means utakuwa rejected. Usivuke kabisa, kaa ndani umejua jinsi ya nitaelezea baadaye jinsi gani ya kureduce MB za size yako ili ingie kwenye Freepik in case zimezidi. Kitu kingine ni version. Version zinazokubaliwa ni Adobe Photoshop CC series. That means ni, I don't remember CC zinaanzia ni 2014 kitu kama hicho, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 na 25 pia ishatoka. So kitu kingine cha kuzingatia ni resolution ya image. Hii ni preview image. Kuna tofauti ya file size ambayo ni resource, that means PSD, na resolution ya preview image. Preview image ni ile image ambayo mnaitanguliza pale mbele. Ukiingia kwenye site ya Freepik unaona pale kuna image, ile ndo preview. And then ukidownload, kwa mnaojua kutumia Freepik, ukidownload ndo unakuwa umedownload vitu viwili, PSD na preview image. So preview image lazima iwe katika 4 megapixel, iwe ndani ya 4 megapixel na 100 megapixel. So nitaelezea pia baadaye, nitaandaa na somo hili kuangalia jinsi gani unaweza kuibalance 4 megapixel na 100 megapixel, lakini kwa wale mnaojua it's good to go, itakuwa poa zaidi. Na kitu kingine inachotakiwa ukijue au ukizingatie katika uandaaji wa mockup ni kwamba PSD yako lazima iwe na resolution ya megapixel 1000 katika urefu au upana na isizidi 5000 katika urefu au upana. Sijui umenielewa eh? So kwa wale mnaonielewa mtakuwa mmenielewa, kwa wale wengine ambao mtakuwa mnanielewa ni kwamba unapofungua document yako mara ya kwanza kuna zile dimension ambazo unakuwa umewekewa pale. So unaweka na pixel, unaandika pale labda 1000 kwa 3000 au 1000, lakini mimi napenda kupendekeza sana na mimi natumia sana 2500 kwa 4500 katika mockup zangu sana sana natumia dimension hizo katika pixel. Pia kuna bad practice hapa, utazisoma pia ni maelezo yake, nikianza kuelezea video itakuwa ndefu. Lakini pia nitaelezea kwa haraka haraka kwamba bad practice ni kama like wanachotaka wenyewe Freepik iwe na artwork kwa ndani, usiweke monocolor labda green screen, blue screen, white screen or black screen or red color or yellow. No, they don't like that. Kitu kingine ni layers. Hiki ni kitu muhimu sana, kimenifanya mimi niwe rejected katika Freepik mara nyingi zaidi bila kujua pia, kwa sababu watu wengi walikuwa hawaelezei jinsi gani ya kupanga layer zako. So tunavyozidi kwenda nitaelezea kila kitu, nitaandaa pia darasa la jinsi gani ya kupanga layer zako ili project yako iwe accepted. So nitaonesha hapa mimi ni jinsi gani kwamba rejected, nitaonesha hapa kwamba mimi katika website yangu sasa hivi nina zero rejected asset kabisa, yani sina asset ambayo iko rejected. Na rejected asset wanatoa kila baada ya miezi, inakuwepo listed and then inatoka kila baada ya miezi 6 kama sijasahau. So kwa miezi 6 yote files nilizo upload ni zaidi ya files 400, lakini sina rejected hata moja. Nitaonesha pia. Kitu kingine ni current technology. Usitengeneze mockup ya kitu ambacho kimepitwa na teknolojia nyuma. Mfano mzuri wametoa, kuna TV, sisi kibongobongo inaitwa TV za mbao. Huwezi kutengeneza mockup ya TV ya mbao kwenye Freepik na wakaikubali? Hapana. Ukatengeneza mockup ya iPhone 5 na Freepik wakaenda kuikubali? Hapana, hawezi kuikubali kwa sababu hiyo iko nyuma ya teknolojia. Kitu cha pili ni templates. Katika templates, haraka haraka nitaenda haraka haraka zaidi ili kuokoa muda. Kuna color mode. Color mode ni CMYK. Hii ililengwa sana kwa sababu templates zinakuwa nyingi ni printed, lakini mimi nitakushauri kutumia RGB kwa sababu kwa sasa, maisha ya sasa, watu wengi hawafanyii printing templates zao, na kama watu wanaofanya printing wanatumia RGB ni wachache sana wanaofanya kazi za printing na wanatumia CMYK. So nitakushauri mimi utumie RGB ili faili yako iwe na muonekano mzuri. By the way, Freepik hawajaji kuhusu hicho, sijai kuonaga wanakuwa na changamoto. File size maximum iwe ni MB 250. 250 katika template ni jambo la kawaida, sababu template inachukua space ndogo na nini na nini. Nitaelezea baadaye pia, isizidi, nadhani nishaelezea kule juu. Dimension, preview image kwenye template kidogo ina tofauti na kwenye mockup. Preview image lazima ianzie megapixel, sorry, lazima ianzie pixel 2000 mpaka 10,000, isizidi hapo. Yani kuanzia pixel 2000, in which kwenye PSD unaweza kuweka labda 1080 1080. Mara nyingi tunatengeneza square 1080 1080. Unaweza ukatengeneza badala ya kuwa square ikawa vertical. Unaweza ukaitengeneza preview pia badala ya kuwa square ikawa horizontal. Ni wewe unavyotaka iweje. Lakini pia resolution maximum iwe 300 na minimum iwe 150. That means kwenye preview resolution yako lazima iwe 300. Hiyo nawaambia kabisa, yaani lazima iwe 300. Lakini kwenye PSD yako unaweza ukaweka, mimi nashauri sana utumie 200. 200 mara nyingi inakuwa ni nzuri na inasaidia post yako kwenda. As you can see hapa wameandika pia bad practice za kwao, preview ni nini nini, usiweke hivi na hivi. Utakuja usome pia, iwe inaeditika kama unavyoona, hizi ni sample ambazo zinakubalika. Lakini pia wameelezea vile vile kama walivyoelezea kule juu, layer uzipange vizuri kama nilivyoahidi, nitatoa darasa la layer. Text pia nitaunganisha kwenye darasa la layer. Hizi social media, of course social media sasa kwenye template weka bila shida, hazina changamoto kwa sababu wale bots wanakuwa wanajua in template wenyewe wanaicategorize kwamba in template hii ni mockup, wanajua kabisa. Kitu kingine cha kuzingatia ni colors. Colors sasa hapa Freepik wanaweka zile color ambazo haziwezi kukinzana. Mfano poster yako umeitengeneza text zina rangi ya blue and then poster yako yenyewe theme yake yote ni dark blue, so ukiangalia kwa haraka haraka haziwezi kuonekana vizuri, lazima watai reject, lazima rangi zionekane. As you can see here, huyu kaweka hapa blue, hapa white, it means hazikinzani na mtu anaona vizuri bila shida, hata kama iko mbali. Kitu cha tatu katika guidelines za Freepik ni graphics element. Graphics element hizi ni zile element ambazo Freepik wanaruhusu contributor wake kuchangia katika site yao ili designer akija kwa kutumia asipate shida yoyote. Unaweza ukaona kama hii ni element Freepik wanaicategorize kama element. Kuna hii, kuna hizi pesa pia, kuna hii wanaicategorize kama mockup, kuna pad au game controller wanaicategorize kama element. So hizo ni element. Pia element zina requirement zake. Wanataka color mode iwe RGB, lazima iwe RGB. Version Photoshop CC. Kitu kingine ni file size maximum ni 250, nishaielezea. Dimensions za preview pia nishaelezea, ni vile vile. Individual element that means we separate. Lakini pia kuna layers nishaielezea pia na nitakuja kutoa darasa lake mbele. Kuna text pia nishaelezea. Kuna preview image, preview image nadhani nishaielezea kule juu pia, ni same tu vile vile. Kitu kingine transparency. Freepik wanatamani sana utengeneze graphics element yako iwe na transparent. Ukiangalia vizuri katika artwork zangu mimi ambazo zinacategoriziwa kama graphics element, kuna hii kwa nyuma kuna hiki background cha gray and white kinachokuwa kama draft, hope mnakijua, kinakuwa ni kama default background au ni kama transparent ya Photoshop. Almost zote nimeziwekea hivyo.
In which mtu haraka haraka akiangalia, unaona hii ni graphics, hii ni graphics element, lakini haya ni makosa ambayo nifanyaga zamani. Ukitengeneza hivi, zile bots zinaicategorize kama template. Kwa hiyo mtu pale juu akija kusearch template, akija kusearch graphics element, hata kama imefanya vizuri hii haitakuja kwa haraka kwa sababu zile bots zinaicategorize kama template. Lakini ikiwa hivi, zile bots zikishaona kuna huu transparency, wanajua hii ni graphics elements na ni kitu gani ambacho nakitaka, na direct wataileta pale juu ili mtu aweze kudownload, na hapo ndio utakapopiga pesa. So kitu kingine ni balanced composition. Lazima ume balance sehemu nzuri. Like ukiangalia mi zote ziko center, iko center au hizi ziko pia zote ziko kushoto na kulia, juu na chini, distance ya hapa na hapa, hii na hii, hii na hii zinalingana, so nimezibalance vizuri. Pia ukiangalia hii nimeibalance vizuri, so lazima uibalance katika composition nzuri. Legal issues and copyright, hiyo ni namba 4. Legal issues and copyright, Freepik mwanzo kulikuwa hakuna namna ambayo unaweza kumripoti mtu kama ukiona amecopy idea yako, lakini recently I think miaka miwili nyuma walileta hiyo system ya kwamba unaweza ukairipoti artwork ya mtu yoyote Freepik kama atakuwa amechukua idea yako na kuifanyia anavyotaka yeye. Sio kila bots anaweza kugundua kwamba hii idea imekuwa copy kwa mtu mwingine. Kuna vitu vingine bots hawezi kufanya. As you know, Freepik wanapokea thousands of files kila siku, so sio kila bots atakagua kila kitu ataona. Kwa hiyo ukiona wewe kuna idea yako ambayo kuna mtu kaitumia, unaweza ukamripoti. Logo and trademarks Freepik haziruhusiwi kabisa, kwamba wewe logo yako ikae pale chini kwenye artwork yako au kwenye preview yako uweke logo yako. No, hairuhusiwi. Ndio maana ukiangalia vitu vingi au template nyingi au mockup nyingi imeandikwa either logo here au logo au press your logo here. Hawaruhusu kabisa logo. Ukiweka logo lazima itakuwa rejected hata kama ni logo ya sample. Though Freepik wenyewe ndio wana uwezo wa kuweka logo kwenye template zao. Kama ukifuatilia Freepik wenyewe ndio wameweka logo pekee katika contributor wote, ni Freepik pekee yao ndio wanatumia logo. Font ambazo unazitumia lazima ziwe free for commercial use. Usitumie font ambazo watu hazipo free kwenye commercial use. Hiki kitu lakini Freepik hawakizingatii sana, so hawajui pia zile bots, hata kutumia hizo font bots hawajui, ila wanapendekeza iwe hivyo. So hizo ni guidelines za Freepik katika upande wa PSD. Vitu vingine nitavielezea zaidi katika masomo mengine na mengine kadri tunavyozidi kwenda. So nitakuwa na series kama nilivyosema.